That for true reconciliation and forgiveness to be there, there must be justice and fairness. The Constitution and even our own God guarantees us that we are equal before God. Tufanye haki, tukiwa na mamlaka, tufanyie kila mtu haki. Isisemekane sababu naibu wa rais ako kanisa hapa, kanisa haliwezi endelea hapa, kama yale tunayoona yakifanyika huko Kakamega ama yaliyofanyika Murang'a. Na wengine wanaweza kufanya mikutano ya hadhara bila kuzingatia sheria yote. Sheria tunaambiwa ni kama msumeno, inakata ikitembea mbele na ikirudi nyuma, na inakata kwa usawa. Tuwe na usawa ili tuwe na haki na tuweze kuheshimiana sisi wote, hata tuweze kuheshimiana kama viongozi. That the freedom to worship, the freedom to associate with people in this country are rights that are guaranteed by our constitution. And I want to agree with the Reverend that even as a church and as church, as a Christian community, we should not be quiet. We should not allow these freedoms and rights that are guaranteed under our constitution to be taken over by anybody. Tuwe sisi ni viongozi, tuwe na mamlaka aina gani, na nakubaliana na Mheshimiwa Rais ambaye jana aliomba msamaha na akatuambia kusameheana ndio njia pekee ya sisi kama nchi kuweza kuendelea mbele, na nataka nikubaliane naye kabisa.